Habarini za saizi mabibi na mabwana na Wanaafrika wote kokote mliko ulimwenguni. Kwa majina ni Dr. Riziki Mkali Malela. Ndugu zangu, leo nimekuja na klipu hii, mtanuia radhi. Klipu hii inawahusu ngurumbili, ni ngurumbili tu. Nafikiri kama mna kumbukumbu, takriban siku 11 zimepita toka niweze kurekodi klipu iliyokuwa ikiwa na dhamira ya kuwaumbua wachawi hawa, kuwaweka hadharani namna gani ambavyo huwa wakiua watu pasina kuwa na hatia, wakionea watu kupitia vifo pasina kuwa na hatia. Leo ni takriban siku ya 11 toka nimerekodi klipu hiyo. Sasa klipu hii palikuwa na ukimya kidogo katika upande wa klipu hii. Baada ya kuiposti sikuweza kupokea simu ya namna yoyote ya wachawi kama ilivyo kawaida huko nyuma. Lakini cha ajabu, mimi niko Nairobi saizi. Niko Nairobi. Jana niliweza kupokea private number. Niliweza kupokea private number tena kwa mara nyingine leo, na wakija na ajenda hizo hizo za vitisho kwamba niachane na habari hizo za kuweza kuwaumbua mara moja, na wakinitishia kwamba watanifanya kitu kibaya. Lakini ikumbukwe siku hiyo nimerekodi audio hiyo, I mean video hiyo, niliweza kutaja jina langu na jina la mama yangu mzazi ili kusudi niwape wigo wa kuweza kufanya chochote wanachokiweza, lakini hawakuweza. Mpaka leo takriban ni siku ya 11 toka nimerekodi klipu hiyo, mpaka leo hakuna walichonifanya. Sasa wameamua wageuze staili ya kuja na private number. Jana nimepokea private number, ni masengenyo haya hayo, matusi. Sasa hivi wanakuja na mfumo wa matusi. Na leo hii pia nimepokea private number hivyo hivyo. Sasa mimi nataka niseme kitu kimoja. Na hii video na haya nayo yazungumza leo hapa, nazungumza for the last time. Sintoweza kuzungumza tena kuhusiana na mambo ya wachawi. Na sintoweza kuzungumza kwamba sikana kwamba nawaogopa, no. Isipokuwa nitakuja na action. Nazungumza for the last time. Sintoweza kuzungumza tena about ngurumbili, about wachawi. Kazi itakayobaki ni kuweza kutibu pamoja na kuweza kutoa elimu tu. Nazungumza saa hizi ni majira ya saa 5 za usiku. Majira ya saa 5 za usiku nasema na nyinyi wachawi. Niliporekodi ile video, kuna baadhi ya wachawi ambao walikuja kwenye comment, na miongoni mwa watu ambao wamekuja kwenye comment kama watatu na wafahamu ni wachawi wakubwa ambao wamekuja wakaandika wanavyoweza pale kwenye comment. Watu kama watatu, najua mpaka nyumba wanazoishi, najua mpaka miji yao wanazoishi, na wajua mpaka kwa majina yao. Waliingia kwenye comment pale wakaandika vitu vya kuandika. Tukaamua kufunga comment, kuwadhibiti upande huo. Wakaona haitoshi, jana wamenijia na private number. Mkaona haitoshi, leo mmenijia na private number na matusi juu. Sasa narudia tena kusema mimi sitishwi na wala sitishiki. Kauli hii nimekuwa nikiirudia sana. Sitishwi na wala sitishiki. Kwa yoyote ambaye anahisi anao uwezo wa kunifanya chochote, milango iko wazi. Nilishatoa jina nikasema naitwa Riziki Bola. Jina la mama yangu la asili anaitwa Mbipa. Nilitoa katika klipu hiyo na leo nimerudia kulitaja hii jina. Pigeni kama mtaweza. Pigeni kama mtaweza. Na niseme wazi, natoa siku 7. Natoa siku 7 pekee ya kunifanya lolote ambalo mnahisi kwamba mkilifanya nitaweza kuzurika au nitaondoka kwenye uso wa dunia. Siku 7 tu. Leo ni tarehe 1 leo. Leo ni tarehe 1. Nawapa siku 7 mpaka tarehe 7. Msipoweza kunifanya lolote, mimi nawapa siku 3. Nipeni siku 3 tu. Mimi nawapa siku 7 nyinyi, nyinyi nipeni siku 3. Yaani siku 7 hizo mkishindwa kuweza kunifanya lolote, Mimi nipeni siku 3 tu, kuanzia tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10. Nitakachokifanya itageuka kuwa historia kwenu. Nazungumza haya maneno nikiwa mwenye akili zangu timamu, sijatumwa na mtu. Mkishindwa kuweza kunifanya lolote ndani ya siku 7 mpaka tarehe 7, kuanzia tarehe 8 mtapitiana kama njugu. Nitamuomba Mwenyezi Mungu kwa dhati ya moyo wangu, Mwenyezi Mungu atajibu kwa wakati. Mnakuja na matusi, mnanitukana, mnajua ukoo wangu ulivyo, mnajua mizimu yangu ilipolalia. Mkome, yaani mkome kuanzia leo, komeni. Habari ya kunipigia simu private number, mkome kuanzia leo. Narudia tena, mkome kuanzia leo. Habari ya vitisho, mimi huwa sitishwi na wala sitishiki, na nataka niwahakikishie, kama mna kawaida ya kuungana, ungamaneni. Mimi kwa sasa napatikana Nairobi na nilishawahi kuzungumza, ulipo nipo. Kama mna kawaida ya kuungana, si wachawi wa Nairobi, wa Tanzania, wa Uganda, wa wapi, ni muda wenu sasa wa kuungana kufanya chochote kwangu. Mkishindwa ndani ya siku 7, nitawapitia kama njugu. Nitalia na Mungu wangu usiku wote na mtapitiwa kama njugu. Nawaambia ukweli. Yaani hii nazungumza for the last time, sitoweza kurudia tena siku yoyote kuzungumza chochote. Mbwa nyinyi. Fanyeni kila mnaloliweza. Stupid rubbish. Ni wakutisha mimi? Mimi sitishwi. Sitishwi. Narudia tena, sitishwi. Na nilisema mkiendelea nitaendelea kuanika zaidi na zaidi. Na hii bado nitakuja na klipu nyingine itakayokuwa inaangazia njia ambazo huwa mnazitumia kuwachukua watu msukule. Unamuua mtu halafu kiini macho watu wanakwenda kuzika vitu ambavyo wanaenda kuzika mgomba, wanaenda kuzika mnyaa, wanaenda kuzika mti wa muhogo. Zote siri nitaziweka hadharani. Nitaweka siri hizo hadharani ili kila mmoja aone. Nyinyi mnaona kwamba mnaniweza sana kunitisha, kunitukana. Sasa mimi nitasema na Mungu. Nitalia na Mungu kwa herufi kubwa na Mungu atajibu kwa wakati. Mungu atajibu kwa wakati. Siwatishi isipokuwa nawapa taarifa. Siwatishi isipokuwa nawapa taarifa. Na kama mna uwezo muweze kunifata. Niko hapa Nairobi mpaka tarehe 25 nitakuwa hapa mwezi huu wa 9. Na mahali ninapoishi msipate tabu kuangalia kwenye rada zenu. Najua hamuwezi kunipata. Msipate tabu kuangazia kwenye rada zenu. Najua hamuwezi kunipata. Njooni Kileleshwa nyumbani kwangu, ndipo ninapoishi hapa. Kileleshwa, msipate tabu. Stupid. Nyinyi wa kunitisha nyinyi. Takataka mnitishe. Hii nimesema for the last time. Siwezi kurudia tena. Siwezi kurudia kuzungumza tena haya. Matokeo yake itakuwa ni action tu. Yaani saa hizi nikiona mmepanda na mimi, sisemi tena kwa clip. Sirudi kuzungumza kwenye clip kama hivi. Ni action tu. Ni action peke yake ndio kitakachokuwa kimebaki. Mimi huwa ni mgumu sana kuzungumza. Mkiona nimezungumza basi ujue too much. Yaani imefika hapa. Nimeshiba. Nimeshiba. Sasa ni wakati wenu, jifungeni vikazi, mtapitiana kama njugu. Na wahakikishia, sisemi haya kwa kujifurahisha au kuwafurahisha walimwengu. Jikusanyeni, timu yenu nzima, uongozi wenu wote, taanika siri zenu hadharani. Na hii nitaanza nayo. Kwa kuwa mmekuja na private number, sasa na mimi nitawapigia kwa private number. Nimekuja kwa private number, nitawapigia kwa private number ili mjue kwamba huwa sitishwi na sitishiki. Nimetoa siku 7 ya kunifanya chochote. Mtakapokosa kunifanya chochote ndani ya siku 7, nipeni siku 3 tu. Kitakachowapata Mungu shahidi. Mungu nitakayesema naye na kulia naye ni shahidi kwenu. Sitaki kusema mengi kwa hayo. Kwa haya niliyoyazungumza leo yanatosha. Siwezi kurudia tena kuzungumza. Nilishawahi kusema ulipo nipo, ukinihitaji nitafika. Ukinihitaji nitafika. Jipangeni.
Najua hii klipu pia mtaiona, kama mmeanza kuona zile zingine zote za nyuma, hata hii mtaiona. Na nimesema na nyinyi, klipu hii nazungumza na nyinyi ngurumbili, nazungumza na nyinyi wachawi ambaye mmekuwa mkidiriki kwa takriban miaka 4 kusumbua kwenye simu. Mimi nasaidia, natibu watu, sipo kwa ajili ya tamaa, na wala siwezi kufungamana na nyinyi kuto kusaidia walimwengu kwa sababu yenu. Nimepewa karama hii kwa ajili ya kuweza kusaidia waja wa Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wangu. Na ndio maana jambo langu lolote lile nitakapolifanya lazima nimtangulize Mwenyezi Mungu. Na hata haya ninayoyazungumza, baada ya nyinyi kunipa siku 3, ambapo mtakapokuwa mmeshindwa hizo siku 7, siku 3, si kana kwamba nitakachokifanya ni cha kwangu mimi, nitakidhamiria kukifanya, nitalia na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tu atajibu kilio changu. Mwenyezi Mungu ndio atakayejibu maombi yangu. Kwa hiyo kama mna la kunifanya, lifanyeni kwa sasa, bado mna muda mpaka tarehe 7. Mpaka tarehe 7. Mkishindwa nipeni siku 3 tu za maangamizi. Hakika mtashangaa. Hakika mtashangaa. Nyumbani kwangu ni Kileleshwa hapa Nairobi. Msihangaike kunitafuta katika rada za kwenu, najua hamwezi kufanikiwa. Fungeni safari, njooni hapa Kileleshwa, Diamond Home. It's my home. Njooni. Njooni tu, kitakachowapata itageuka kuwa historia. Huwa sitishwi kwa namna hiyo, sitishwi. Hilo nimewaacha wazi. Private number, private number, mpaka lini? Shinda watu kufanya kazi zenu. Siziwi mimi kuweza kufanya kazi, siziwiwi kufanya kazi zangu niliyoitiwa na Mwenyezi Mungu kuzifanya, tazifanya. Fanyeni. Tarehe 7, I mean tarehe 1 leo. Tarehe 7 mwisho. Sasa mtaona kiama kitakachotokea kwenu. Sisemi mengine. Asanteni kwa leo.